Yeah, so guys, unajua ukikimbizwa na dogi inamaanisha dogi haikupendi. Ukikimbizwa na umbwa inamaanisha umbwa hajakupenda. Na ukikimbizwa na rhino inamaanisha nini? So on our top trending stories kuna history ya William Samoei Ruto akitolewa kijiko na rhino, na bado kuna story ya anaitwa nani? Bobi Wine the ambaye anataka upresident upande wa Uganda. So stick to the channel ikupeleke na motaratara.
Connecting, connecting.
Huyu mtu mwingine ni nani huyo anakuja kuturingia hapa, my friend? Wewe nitapita na wewe, wewe nitapita na wewe, wewe nitapita na wewe. Mimi, my friend, na
Nikuulize, umaiona mtu ametolewa kijiko na rhino?
Sisi hapa hivi Kenya tunapenda sana kutegemea utabiri ya hawa watu wa dini hawa. Hawa ndio huwa wanatabiri mambo mengi. Sasa wenye dini, hebu mtutabirie huyu president kufukuzwa na Rhino iko na ishara gani? Kwa sababu mimi najua rais anaheshimiwa na wanadamu, wanyama, ndege na kila kitu, kwa sababu yeye ndio ni kama ndio king wa Kenya. Itakuwaje mnyama mwenye hata hana habari na watu akasiriki na watu anamkasirikia yeye? Ama hiyo tena inaleta ishara kuwa jinsi wataanza tena mambo ya kupinga serikali. Hebu kwanza utuambie hiyo utabiri inamaanisha nini?
Yeah? Okay, unajua kuna tofauti ya dogi kukimbiza msee. Okay, ukikimbizwa na dogi inamaanisha hiyo dogi kwanza inafanya security mahali fulani. Hufai kuingia kwa boma ya msee iko na dogi, ndio maana watu wako na dogi kwa boma zao. Na ukiona dogi imekukimbiza inamaanisha haina like wewe haijakupenda. Unaona? But sasa hii ya Rhino kukimbiza President William Ruto, because hiyo ndio story yenye watu wanasema ilifanyika. Now this is what happened. President William Ruto alikuwa ameenda Tsavo. I think alikuwa ameenda kufanya hizo mavitu za kulaunch kama kawaida, yeye ana launch kila kitu. So nadhani alikuwa ameenda kufanya hizo malaunch. So kulikuwa na rhino fulani ambayo ilikuwa imebebwa kwa container. Unaona? So ilikuwa imebebwa kwa container na ikaletwa mahali kwenye at least hapa ni mahali kwenye President William Ruto akiwa hapo ata close distance ataiona. Plus walikuwa na wageni wengine, hakukuwa President William Ruto peke yake. So kwa hiyo kulikuwa na trailer hapo hivyo na bado kulikuwa na container. So baada ya hiyo trailer kufunguliwa, Rhino ikatoka ikiwa imeface side yenye akina Ruto alikuwa pamoja na hawa watu wenye alikuwa nao. But okay, unajua kuhandle kitu kama rhino si kitu rahisi. So hii kitu inafaa unaidunga sindano ya kulala ikiwa unconscious, at least ndio muiweke kwa container. Alafu hiyo wakati yenye mtakuwa mnaisafirisha, obvious hiyo sindano itakuwa inaiisha, so itakuwa inarudisha focus. So ikitoka hapo ndani inajipata iko mahali kwenye imefungiwa, inashangaa hapa ni wapi. So ikitoka kwa container inashangaa bado haijui kwenda ni wapi. So hii kitu ikitoka ilikuwa inaangalia, bado ilikuwa inajitafuta. Unaget? But kulingana na venye wasee wanachukulia hii story inaonekana ni kama President William Ruto alitolewa mbio sana. Okay, sijui wewe unafikiria aje, because msee anasema hii like inafaa watu wa dini waongelele, watu waambie ni nini ilikuwa inafanyika na mbona yeye akakimbizwa na Rhino. But tukiangalia tu hii video vizuri, si ati hii Rhino ilikuwa imefocus, ilikuwa inafuata President William Ruto mbio ikimkimbiza. Unaona, ni venye tu ilitoka na haikukua kwa ile design yenyewe. Okay, haijui mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Sometimes mazee, ukiamua kutupostia kitu, tupostie kitu yenye hata wewe mwenyewe uko sure nayo. Usikuja kutupostia vitu zenye oh unataka kutupatia stories zenye pia wewe umesikia. Kuna tofauti ya AI na video origi, sawa sawa. So hii ni AI. Mnasikia watu wangu? So hii ni AI. Usikuwe confused na AI. Anyway, msisahau kusubscribe kwa channel. Yeah, mimi nasemanga kitu yenye nimesikia kusema na I think hiyo ndio inafaa kukua, si ndio? Hata kama upendi msee, like tuambie kitu ya ukweli kumuhusu. Wacha kutudanganya ndio tuchukie msee, si ndio?
Somebody forgot to bribe the rhino. Sahii tungekuwa tunaimba na Kikale kaparchoi kaparchoi. By the way, that is my own translation. Whoever ako na Kikale sanifu, please kindly drop your comment. Kaparchoi kaparchoi. Tuko riaso. Eh? Iko nini? Si mumeona? Huyo rhino, next time, can somebody please remember to bribe the rhino? We cannot be seeing opportunity after opportunity. We need to seize every moment. Eh? Tutatumia anything, eh? Necessary. Eh? Hiyo ilikuwa very close. Saa hii wacha tuendelee kaparchoi, kaparchoi, kaparchoi.
Mwendo nimeumaliza. Msiulize kwa nini nimeanzia video hivyo, because sijui rais alikuwa ameenda wapi kutembea. Sema Rhino kutaka kumtambariza. Sema Rhino wewe. Ilikuwa mbaya. Ameshtuka. But huyu jamaa anaogopa kifo. Okay, pia. But hiyo Rhino ingetusaidia hivyo wale hata tungetengeneza sculpture. Unaona kuna ya Tom Mboya, tungeunda ya hiyo Rhino.
Ya, na usidhani tu ni wewe umechoka na huyu mtu. Guy, leo karibu auliwe na Rhino. Leo karibu auliwe na Rhino. Nakwambia alikuwa amesema nduru kama. Enyewe kila kitu imechoka na huyu mtu. Mtu anaenda kulaunch Rhino ati Rhino inaachiliwa kwa kichaka, ikasema wacha nitishe huyu mtu nione kama anakuwa serious. Amesema nduru kama mwanamke. We, hata kama tunasema tuta ni kama hata vitu za kichaka hazitaki story ya tuta. Yaani imemtishia ile mbaya. We guy, it was.
Kaguta Museveni ni president ambaye amerule Uganda for almost 42 years na bado anataka apewe kura. Now kuna huyu kijana ambaye anajulikana kama Bobi Wine. Now Bobi Wine aliwahi kuwa mwanamuziki, okay, alikuwa mwanamuziki wa Uganda. So msee akaona ni aje, okay, juu tunataka uongozi ina vijana, yeye akaona wacha pia mimi ni alijaribu nione kama itakuwa sawa. So msee for last time bado alishinda, lakini Kaguta Museveni akamfinya, una get? Okay, hii kitu inafanyika Tanzania, Uganda ni ati ukionekana, okay, Uganda kulikuwa na msee fulani alikuwa anajulikana kama Besigye. Now Besigye alikuwa opposition leader. Like huyu ni msee mwenye alikuwa anapatia Museveni hard work, hard time, una get? Baada ya kina Amin Dada na hawa watu wengine, Museveni akachukua uongozi. So mtu alikuwa watu wenye wanampatia competition huko ama opposition strong ni kama nani? Besigye na Bobi Wine. Now baada ya Bobi Wine, no, baada ya Besigye ni kama ameenda retire, so ni kama ameachia Bobi Wine. Now Bobi Wine anapendwa na Uganda mzima. So umse ni mse mwenyewe Waganda wanampenda na Waganda wanamtambua. In fact Waganda wameamua ni yeye ndio option yao. Sawa sawa. So hivi ndio inakuwa okay. Unajua msee kwa mfano umeonyesha unataka kugombea urais ama kitu yoyote, like serikali inafaa kukuwekea security. Unaona? Like serikali inafaa kukupatia security. So unapata huyu msee anaenda anafaa kuenda kwa rally, anafaa kuenda kwa rally ambayo amepanga serikali, like polisi wanamuonyesha huwezi fika mahali kwenye unaenda. Like.
I'm a presidential candidate. Why do you beat me? Why do you close the road to me? Why do you humiliate me like this? What about Leave me alone. Leave me alone. I'm not committing any crime. I am going to campaign. Temulwana. Don't fight with them. Okay? Don't fight with them. I am going to campaign.
Go to your car.
Okay? Banange mubaleke. Don't fight with them.
Don't go to your car.
Sir, I am going to the rally.
No. That is the other side, not town.
I am going to campaign, sir. This is the road.
Get back to the
You are police. You can lead me.
No.
You can follow me.
You go with you.
But I am not take 4 hours to reach my rally.
You guys
I left Kampala at 3 a.m. in the morning. I have not campaigned. Right now, I'm wearing a bulletproof and a ballistic helmet because I'm fearing for my life. You have just seen a police officer coaching his gun, and now they're blocking the journalists. Anything that happens to me now, there's a police officer called Namuoza and a police officer called Bihembo. They are ordered by Museveni's son Muhoozi and Museveni himself. I want to make this a statement. Whatever happens to me now, whatever happens to my wife now, whatever happens to anybody, I want you to know that our lives are in danger in the hands of the police and the military. I'm a presidential candidate. I'm supposed to be campaigning in this district, but they blocked the roads all day. The Electoral Commission knows I'm supposed to be campaigning here. The Electoral Commission chairperson is silent. Every evening, the police spokesperson goes on TV and says, I disobey traffic rules. Look what the police is doing. They are closing the roads. The roads are closed over there. The roads are closed over there. This is the Ugandan military. It is supposed to be Uganda People's Defense Forces, but they have come to make horror on us. I don't know if I'm going to be alive in the next 1 hour.
But I'm telling you this, and I'm telling the people of Uganda, I want you to be aware.
Na ni hivyo. Unaona, hauwezi fika mahali kwenye unaenda na hauwezi enda. Kumbuka huyu ni msee mwenye hata maybe atakuja kwa president ama okay. Lakini saa zingine pia polisi wanaharibianga, si ndio? Msee una follow orders mpaka unasahau kwamba huyu msee anaweza kuwa president, na akikuwa president obvious wewe kazi inaisha, inaweza isha. Kama huyu ni msee mwenye wa ku hold grudges, inamaanisha anytime msee amepata job na wewe bado upatikane hapo, anaweza kufuta job, si ndio? Anytime msee atakuwa elected na wewe bado uko hapo, inamaanisha kama ni msee wa ku hold grudges amwe sasa wacha ni revenge, inamaanisha wewe job imeisha, unaona? But sometimes ku hold kunini kufuata orders ikwangi kitu mzuri. Huyu ni msee mwenye anataka tu, yeye ni msee anaendeleza campaigns, but Kaguta Museveni ameamua hakuna campaign utafanya, but wa Tanzania, wa Uganda wameamua ni yeye watapatia kura, unaona? Make sure you subscribe kwa channel. Adios, nawapenda sana na.